Sina waganga kwangu, Mungu ndiye muumba. Maneno hayo ya Sugu. Miaka kadhaa iliyopita ilikuwa kama msiba pale ziliposikika tetesi za aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu kwamba ataendelea kujikita kwenye siasa na huenda akaachana kabisa na muziki. Ikumbukwe kwamba kabla ya kuwa mbunge kwa miaka 10 tangu 2010 hadi 2020 nafasi yake ilipochukuliwa na Spika Dr. Tulia Ackson, Sugu ni mmoja wa waasisi wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, akijikita kwenye mahadhi ya kufokafoka maarufu kama hip hop tangu miaka ya 1990. Sugu ana historia yake. Huyu ni msanii wa kwanza kurekodi albamu ya miondoko ya hip hop ya Kiswahili kwa gharama ya juu zaidi ndani ya studio za MJ Record chini ya Master J. Ni miongoni mwa waanzilishi wa awali kabisa wa hip hop Bongo akiwa na The Young Mob ambao alishiriki nao katika kinyang'anyiro cha Europe Bonanza lililokuwa linaandaliwa na akina Kim The Boys na Iboni Mwalimu katika miaka ya 1990. Kabla ya kuwa rapa wa kujitegemea na kutoa albamu yake ya kwanza iliyokwenda kwa jina la Ni Mimi mwaka 1995. Mbali na kuwa rapa, Sugu ni mwanaharakati wa haki za binadamu, mwanasiasa na mfanyabiashara. Aina ya mashabiki wa Sugu sio hawa wa kizazi cha kina Diamond Platnumz na Harmonize, ni wale wa kizazi cha Professor J, Lady Jaydee, AY, Juma Nature, marehemu Mangwea na wengine wa enzi hizo. Hao ndio waliohuzunika waliposikia Sugu anawaza kuachana na mziki ili afanye majukumu mengine hasa ya kisiasa na kibiashara. Wakati ule hoja ya Sugu ilikuwa kuliko kuwa kimya bila kuwa active kimuziki, nadhani sasa nalazimika kufikia mwisho na soon nitaweka rasmi mic chini. Umri nao unasonga na majukumu mengine yanayohitaji muda wangu zaidi yanaendelea kuongezeka kwa neema zake Mungu. Hayo yalikuwa maneno ya Sugu. Mara ya mwisho Sugu aliachia albamu ya Veto mwaka 2009, lakini alikuwa akitoa ngoma kadhaa moja kwa moja kama Freedom kabla ya kutangaza rasmi uamuzi huo. Hata hivyo, mashabiki wale waliomkosa Sugu kwa miaka kadhaa sasa wanatabasamu baada ya kusikia ngoma yake mpya ya Taita akiwa na rapa wa kizazi cha sasa Billnass au Nenga, na muunganiko wao unatajwa kulipa ile mbaya kwa mashabiki wao. Nenga anazungumzia namna alivyofurahi kufanya kazi na Sugu, anasema: nimekuwa shabiki mkubwa wa muziki wa Bongo Flava kabla ya kuwa mwanamuziki. Nimekuwa nikifuatilia na kusikiliza kazi za wasanii mbalimbali za waasisi, ndizo zimenijenga mimi kuwa mwanamuziki, kwa sababu nilianza kupenda na kukariri nyimbo za watu. Sugu ni moja kati ya wasanii ambao nawapenda na ninaheshimu mchango wao kwenye sanaa, kwa sababu wasingekuwepo watu kama hao, labda mimi nisingefanya hiki ninachokifanya. Huwa naheshimu kile alichokifanya, napenda kazi zake na zipo nyingi zilizokuwa zikinibamba. Ni kaka na nimekuwa nikisapoti vitu vyake vingi. Maneno hayo ya Nenga. Miongoni mwa vitu vilivyokuwa vikisubiriwa ni urejeo wa mkongwe Sugu kwenye muziki. Hata hivyo, kuna jambo ambalo limekuwa gumzo mno kwenye ngoma hiyo. Hii si lingine bali ni majibu aliyotoa Sugu kwenye sehemu ya mashairi ya ngoma hiyo. Wakati fulani Sugu mwaka 2019 alimuoa binti aitwaye Happiness Msonga, na ikumbukwe kwamba amezaa mtoto wa kike na mwanamama wa Bongo Movie Faiza Ali aitwaye Sasha Joseph. Ukweli ni kwamba kulikuwa na vita ya maneno kwenye mitandao ya kijamii dhidi ya Happiness, ikidaiwa mashambulizi hayo yaliongozwa waziwazi na Faiza ambaye hakuamini kumuona baba watoto wake akimwoa mwanamke mwingine zaidi yake. Hapo ndipo kulipoibuka madai mazito kwamba Sugu ameoa mwanamke ambaye ni mgumba. Lakini kupitia wimbo huu wa Taita, mwamba huyu anawajibu wale walioeneza maneno hayo kwa kusema, sina waganga kwangu, Mungu ndiyo muumba. Kumbuka wadangaji wa Insta waliposema wife wangu mgumba, hatukuwajibu, tukawajibu kwa mimba. Leo tuna watoto wanagawana vyumba kwenye mjumba. Akimaanisha hakuona sababu ya kuwajibu kwa maneno, kwani wengine hutaka kujibizana. Badala yake akawajibu kwa vitendo, na sasa yeye na mkewe Happiness wamejaliwa watoto wawili. Niliyokusomea ni mimi Azam Juma. Kwa Instagram unaweza kunipata kupitia Azbein News, lakini usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata taarifa, burudani, michezo na makala mbalimbali.